Yes bwana, dakika 90 za mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya kikosi cha Mashujaa kutokea pale katika dimba la Lake Tanganyika Stadium pale Kigoma zimeweza kutamatika kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini pia ameweza kuibuka na ushindi wa alama 3 katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Young Africa ameweza kuandika na kuweza kuposti picha ikimuonesha Joseph Guede ambaye ni mfungaji wa bao pekee ambalo limeweza kuwapa Dar es Salaam Young Africa ushindi katika mchezo huu wa leo dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao ulionekana kama mchezo mgumu, lakini pia ulionekana kama mchezo ambao huenda Young Africa ingeenda kupata sare. Joseph Guede dakika ya 41 akaweza kuipatia Dar es Salaam Young Africa. Sasa Ali Shabani Kamwe ambacho ameweza kukiandika mara baada ya dakika 90 kuweza kumalizika, yeye aliweza kuandika na kuweza kuposti hayo matokeo ambayo yanaonekana hapo na kuweza kusema tumeshinda mechi ya ubingwa. Hii inamaanisha nini kuweza kuandika kwamba tumeshinda mechi ya ubingwa? Ukija utazama ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi ambako Dar es Salaam Young Africa ndiyo timu ambayo inaongoza katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amecheza michezo 25, ikiwa imeweza kusalia michezo michache sana, takriban kama michezo mitano kuweza kumalizika kwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2023-24. Sasa hii ni mechi ilikuwa ni mechi ya ubingwa kwa sababu ukiangalia Mashujaa FC ni timu ambayo huwa inatoa sana upinzani kwa kikosi cha Young Africa, lakini pia pale katika dimba la Lake Tanganyika Stadium ni miongoni mwa kiwanja ambacho mara zote kimekuwa kikiwa kigumu sana. Ukitazama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi, Young Africa nafasi ya kwanza akiwa na alama 20, akiwa amecheza michezo 25, alama 65 katika ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tofauti ni alama 11 kwa upande wa Azam FC na alama 12 kwa upande wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ukitazama katika michezo ambayo imeweza kusalia na michezo ambayo imeweza kuchezeka, basi moja kwa moja unaweza ukamwelewa nini ambacho Ali Shabani Kamwe alikuwa kikimaanisha kuhusu kwamba tumeshinda mechi ya ubingwa. Mpaka sasa hivi unaweza ukasema 99% Young Africa ndiye bingwa, ameweza kufanikiwa kuweza kutetea ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa mwaka 2023-24. Ni ubingwa wake wa mara tatu mfululizo. Endapo ataweza kuchukua na huu, basi moja kwa moja ataweza kuhakikisha kwamba ameweza rekodi, lakini pia ameweza kuandika historia kwenye ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye michuano ya klabu za hapa nyumbani Tanzania kuweza kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo ndani pasipo kupoteza. Nini ambacho kitatokea mara baada ya mechi zingine kuweza kutamatika? Young Africa ataweza kupoteza mchezo, lakini pia nafasi kubwa ni kwa Ali Shabani Kamwe kuweza kutamba, kwani kikosi chake kinaonesha mchezo safi, lakini pia kinaonesha kabumbu ambalo liko freshi, ambalo linawapa wananchi nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatamba, lakini pia wanaweza kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wa mara tatu mfululizo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia akaenda mbali, huyu ni mchambuzi wa soka sio mwingine ni Wilson Oruma ambaye yeye kwenye maoni yake aliweza kuandika kwamba nina ombi kwa Young Africa, endeleeni kutupa burudani, la sivyo mechi zenu za mwisho zitabua na ligi itapoteza mvuto. Kuna tofauti ya pointi 11 na pointi 15 wakiwa mbele ya mechi moja kwa Azam FC na mechi mbili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa kibinadamu Young Africa unaweza ukasema kutoa mguu kwenye mafuta pasipo na shaka unaweza ukaamini au ukawa unaelewa nini ambacho alikuwa kikizungumzia hapa, ambaye ni afisa habari wa kikosi cha Young Africa pamoja na mchambuzi wa masuala ya soka.